Hospitali hii imekuwa mfano wa matatizo yanayokabili mifumo ya afya ya Uganda. Kwa nje tu inaonekana taabani, mabomba yakiwa yameziba na madirisha yamevunjika. Ziara kutoka kwa mpinzani mkuu wa upinzani Uganda, Kizza Besigye, aliwika katika vichwa vya habari vya kitaifa. Alifichua hali ya kutisha ndani ya hospitali hiyo na kusababisha umma kupigia kelele swala hilo.
Ilikuwa ni hali mbaya mno, yani vitu vya kuwasaidia wagonjwa vilikuwa hakuna, kitanda nini, hakuna maji kwa hospitali, hakuna vyoo, vyoo vyote vilikuwa vimevunjika, hakuna ilikuwa ni hali ya kusikitisha kabisa.
Utata uliopo juu ya hospitali ya Abim ulisababisha wanasiasa kuzuiwa kufanya kampeni kwenye hospitali hiyo. Serikali imeahidi kutoa maelfu ya dola kukarabati hospitali hiyo, lakini miezi miwili baadaye hakuna kilichobadilika sana huko Abim. Hali mbaya katika hospitali si Abim peke yake. David Mugerwa alimpoteza mkewe na mtoto wakati wa kujifungua. Alishtaki serikali za mitaa na kushinda.
Ensonga yali nti oluvannyuma
Alikaa kwa muda mrefu bila kupata matibabu na kulikuwa hakuna daktari. Ndiyo sababu ya kufariki dunia, kwa sababu angekuwepo na kumfanyia upasuaji, angalau mmoja wao angenusurika, mke wangu au mtoto.
Inaonekana maafisa katika wizara hii iliyo nyuma yangu wana madai ya kujibu, japo wenyewe wanadai kwamba wamelenga zaidi katika vituo vidogo vya afya ambavyo vina bei nafuu na si hospitali kubwa. Dr. Asuman Lukwago, Katibu Mkuu, Wizara ya Afya.
This country had been deteriorating for
Nchi hii ilikuwa imeporomoka kiuchumi, haikuwa na mifumo endelevu. Kwa hivyo tuliweka vipaumbele katika mikakati kadhaa, hasa vile ambavyo vilikuwa vya msingi.
Rais Museveni hujitapa kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wake, lakini wengi hapa husema hilo limeathiri ubora.